Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunaliinua na kulitukuza jina lako takatifu, tukisema asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako mkuu katika maisha yetu. Tunanyenyekea kwako asubuhi ya leo, tukiomba kwamba Mungu wa mbinguni, wacha tumaini letu likaweze kuwa kwako, hasa wakati huu ambao tunapitia wakati ulio mgumu. Na tazama, mfalme wa wafalme, tunaomba kwamba asubuhi ya leo ukaweze kunena nasi kupitia kwa neno lako, ili kupitia kwa neno hili Mfalme ukatutie nguvu, ukatuelekeze, ukatuwezeshe Mfalme kuweza kwamba tutaendelea kuweka tumaini letu kwako wewe. Asante Bwana kwa neno hili, wacha likafikirie kila mmoja wetu, yeyote ambaye anatazama, yeyote ambaye anasikiliza, Mfalme wa Wafalme, likaweze kufaa, ili kwamba Mungu wa mbinguni tumaini letu lote totally Bwana tukaweze kuliweka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa pamoja na waumini wenzetu mlio pale nyumbani, karibuni kwa ajili ya kushiriki neno la matumaini kutoka kwa Biblia ambalo tunalisoma kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 12. Tutaanzia mstari wa 8 hadi 10, mstari wa 8 hadi 13. Kutoka mlango wa 17 mstari wa 8 hadi 13 nasoma. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuombe. Kwa neno lako Bwana Mungu wa majeshi, nasi tutie nguvu na tena utuunganishe kudumu katika kukutegemea. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kichwa ambacho nimeonelea tushirikiane katika neno hili la Mungu ni vita vya kiroho kinyume na vita vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Vita vya kiroho dhidi ya vita vya shetani. Katika sehemu hii ambayo tumeisoma, tunaona ya kwamba Kulikuweko na vita katika jamii ya Waisraeli na jamii ya Waamaleki. Na vita hivi havikuwa ni vita vya uzuri, bali vilikuwa ni vita ambavyo vilikuwa vinaleta maangamizi kwa wana wa Israeli. Na kwa sababu hiyo Mungu akaona ya kwamba ikiwa wana wa Israeli hawapigani vita katika hali ya huu mwili, maana katika mwili wa Israeli walikuwa wanashindwa. Na hivyo basi akaonelea njia ya kushindana na wale Waamaleki ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu akanena na Musa, na Musa naye akanena na Yoshua. Na tena Musa akiwa na Haruni na Huri, wao wakaenda pale mlimani. Lengo ya kwenda mlimani ilikuwa ni kuweza kupata nguvu za Mungu yenye mamlaka ya kushindana na vita vya shetani. Maana Waamaleki walikuwa wameingiwa na roho mbaya, wakinuia kuangamiza, wakinuia kuwatesa na wakinuia kuwaweka katika hali ambayo hawajisikii kuwa wana uhuru. Na tunaona ya kwamba Musa alimwambia Yoshua ya kwamba sasa wewe nenda uandae jeshi na sisi tunapanda huko juu ya mlima. Na Musa akasema, mimi nitaenda nikiwa na fimbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakaenda. Yoshua akaandaa watu wake nao wakaenda. Maandiko yanatuambia kwamba kila wakati Musa mikono ilikuwa amenyosha, basi Israeli ilikuwa inashinda. Lakini wakati Musa alikuwa amechoka akilegeza mikono, maandiko yanatuambia Amaleki walikuwa wanashinda. Lakini angalia hawa watu wawili walikuwa na Musa, Harun na Hur, waliweza kuwa na ufahamu wa kumsaidia huyu Musa kuwezesha ile mikono ikae katika hali ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yametuambia ya kwamba Harun na Hur walipochukua hiyo hatua ya kumweka Musa katika jiwe na mikono yake kuiweka hali imesimama, maandiko yanatuambia ya kwamba Yoshua aliwashinda Waamaleki kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo tunataka kwanza tuyaangalie tunayoweza kujifunza kwa hawa watu wanne: Musa, Yoshua, Hur na Aaron. Tukiangalia ya kwanza ni kwamba hawa watu walikuwa ni watu ambao wamewekeza matumaini ya uwezo wao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yao iliamini Mungu akiwa pamoja nao wao watashinda. Kwa hivyo walikuwa na muungano wa imani katika Mungu. Jambo la pili, tunaona ya kwamba kila mmoja alichukua sehemu yake kufanikisha kazi ambayo walikuwa nayo. Kwa mfano, Musa alisimama ama alibeba fimbo wakaenda mlimani. Yoshua akaandaa jeshi wakaenda vitani. Harun na Hur wakawa kama waombezi wa kusimama na Musa, na ndiposa walimsaidia Musa kudumisha mikono yake kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuchukua huduma kulingana na vile walivyoungana katika mambo ya kiroho. Jambo lingine, silaha ambayo walikuwa nayo ni ile fimbo ambayo Musa alikuwa nayo, ambayo ilikuwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Angalia muunganiko ulivyokuwa. Musa alikuwa akiinua fimbo ama mkono wake juu, kule Yoshua ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alikuwa ana nguvu kwa sababu Kiingereza tunasema there was spiritual connection of power of the presence of God. Kwa hivyo Yoshua hakuwa na wasiwasi.
Yoshua akiwa alikuwa ndio amiri mkuu wa vita, Yoshua hakuogopa kwa sababu alikuwa ana uwepo wa uweza wa Mungu, ni kama aliona Musa ako na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona wana wa Israeli ya kwamba kupitia kwa hawa watu wachache ambao walikuwa wamesimama, Waisraeli walipata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipata ushindi kwa sababu ya hawa wachache waliokuwa wameungana na wakashikamana na wakashirikiana, na kila mmoja akachukua nini? Sehemu yake, lakini wote wakimtumainia Mwenyezi Mungu. Kuna mahali ambapo pengine nikileta katika maisha yetu itabidi iwe kama ni swali. Angalia kitendo ambacho Harun na Musa walikifanya. Ni kitendo ambacho naweza sema Mungu aliwapa ufahamu huo. Maana kama wangevunjika moyo kusema sasa mikono ya Musa ni mizito, hatuwezi inua. Tunainua tukichoka tunalegea naye kule Yoshua anashinda. Lakini walipewa njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipewa njia ambayo walikujiwa na mawazo ya kumuinua Musa, kumkalisha juu ya mawe na pia kuiwezesha mikono kusimama katika hali ya kumsaidia kwa ile mawe akiwa juu ya mawe, na ushindi wakaweza kuupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu sisi ambao ni kanisa la Bwana tunaona ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao una vita, na vita hivi kusudio lake ni kutuangamiza. Maana hakuna amani kati ya Mkristo na shetani. Kama vile nimesema, hivi vita ni vya mambo ya kiroho dhidi ya shetani. Na ni kweli, kwa sababu wewe na mimi leo hii tuko katika hali ya kupigwa vita. Kusudio ni kwamba tuangamie. Kusudio ni kwamba mambo ya Mwokozi wetu Yesu Kristo inyamae kabisa. Lakini nataka nikwambie, jipe moyo, kwa sababu tumepewa silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa silaha. Changamoto ni jinsi gani hiyo silaha tunavyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo silaha ambayo tumeipewa, changamoto ni kwa jinsi gani tunavyoibeba. Tukiibeba kuinua juu, tunashinda. Lakini tukichoka, tukilegeza, tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha hii ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ndio unaotupatia imani na tumaini kutoka kwa huyu Yesu. Yesu tunakumbuka vizuri, juzi juzi tuliweza kuwa katika hali ya kushuhudia kuteseka kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alikuwa anapigana vita na shetani katika hali ya kiroho, naye akamshinda shetani. Silaha ambayo wewe na mimi tumeachiwa ni wokovu. Wokovu huu unapaswa kudumishwa katika hali ya muungano ya Wakristo. Kama angeachwa Musa peke yake, basi Israeli hawangeshinda. Kama angeachwa Yoshua peke yake, Israeli hawangeshinda. Na kama wangeachiwa Harun na Huri peke yao, Israeli hawangeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinua imani ambayo silaha yao ilikuwa ni Mungu pamoja nao. Na wewe leo hii tunatakikana wapendwa, maana kuvunjika moyo ni kulegeza imani, ni kulegeza wokovu, ni kukosa matumaini, na kuona tu kushindwa. Lakini tunapoinua silaha ambayo ni wokovu, yamkiri huyu Yesu Kristo ambaye aliyashinda. Haleluya! Ikiwa Yesu alishinda hivi vita na shetani, na wewe na mimi, ikiwa huyo Yesu ambaye ndiyo silaha yetu ya wokovu, tutakuwa na yeye katika hali ya maisha yetu na ndani ya imani, na kila mmoja kuchukua nafasi yake kutimiza jambo la imani, tuna imani ya kwamba tunashinda vita dhidi ya shetani na mbinu zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusema ya kwamba wakati tulio nao si wakati wa kufadhaika, wala si wakati wa kujitegemea kibinafsi. Ni wakati wa kuungana katika kumkiri Yesu, na ni wakati wa kuimarisha imani zetu kwa kudumu katika kutafuta uso wa Mungu. Musa na Harun na Hur, maandiko ametuambia walienda pale mlimani. Walienda kufanya nini? Wewe na mimi umetoka huko nyumbani, umekuja hapa, umekuja kufanya nini? Umekuja ili ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atutiaye nguvu, atuimarishaye imani, atupatiaye ujasiri wa kupigana vita katika hali ya kiroho dhidi ya ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi tusichelewe wapendwa. Hii ndiyo nafasi ambayo Mungu ametuajalia. Tutashinda vita dhidi ya hila zote za ulimwengu wa giza ikiwa tutaweza kuinua silaha ambayo tumepewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha kuu ambayo tumepewa yenye uwezo na mamlaka ni wokovu, ambao katika huyo Yesu, kwa neno la maombi na kwa neno la Mungu na imani, Mwenyezi Mungu anatupa kushinda. Hebu tujiulize, ni mambo mangapi mengi ambayo Mungu ameendelea kutushindania? Ni mambo mangapi mengi ambayo yamekumba huu ulimwengu, lakini wewe bado uko. Kwa nini wewe ulegeze msimamo wa wokovu wako kwa sababu ya korona? Kwa nini? Kwa nini korona ikufanye uingie baridi kiasi ya kwamba hata ukiwa hapo nyumbani huna nguvu za kuinua sauti ya kumuita Mungu? Tukilegeza silaha zetu kama kanisa, kama Wakristo, hakika hatutaweza hata korona kuishinda. Maana ni korona kwa jina, lakini hali zote ambazo zinainukia mwanadamu katika hali ya kumwangamiza, haya huwa ni mipango ya shetani. Maana anafanya hayo mambo katika hali ya siri ambayo wewe mwanadamu kwa macho haya, kwa ufahamu huu hatuoni. Lakini Yesu akiwa ndani yangu, Yesu akiwa ndani yako, nasi tukimtazama yeye na kuinua imani zetu katika hali ya hatua ya wokovu, pasipo kutetemeka, pasipo kulegea. Yesu alisema tumuombe lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe lolote naye atatufanyia.
Tena Yesu akanena neno zuri sana kwa wale wamwaminio kwamba hakutakuwa na jaribio lililo kuu litakaloweza kuwashinda, hata ruhusu. Angalia leo hii kuna changamoto nyingi. Kanisa tumevamiwa, waumini tumevamiwa kwa njia ya siri. Kitambo tumejifahamu ni kama tumefungwa, maana tulilegeza mahali tukawa tumetekwa nyara. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu alitusaidia kuona ya kwamba haya mambo si ya kisayansi tu kufuatiliziwa, isipokuwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo ya kutusaidia kuelewa mambo haya, ni vizuri wewe na mimi kujua siri za kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri za kupigana vita si mawazo ya wanasayansi, wala si mawazo yangu mimi, lakini siri ni kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya ushindi wako na wangu na kanisa kwa jumla, kwanza ni kuwa na Yesu aliyeshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa ndani yako, Yesu akiwa ndani yangu, tukiinua imani zetu katika tamanio la wokovu, tunashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi sisi tulio wa imani, kuna mambo ambayo tunapaswa tushirikiane, kama vile tulivyoona Musa walivyoshirikiana na Hur na Aaron na Joshua kufanikisha ushindi. Wewe na mimi tunapaswa kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirikiano wa kwanza ni wa kumkaribia Mungu. Musa walipanda mlimani kama vile nimesema mbeleni. Kwa nini basi walienda mlimani? Maana vita vilikuweko, na inawezekana huko nyuma kila mara walikuwa wanashindwa, japo Musa alikuwa ni mtu wa Mungu. Lakini walienda mlimani wapate nguvu mpya. Walienda mlimani wapewe uwezo ili wanaporudi kule, ama wale watakaotumwa wasiende wao kimwili, bali waenende katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana vita haviko katika mwili, vita viko katika roho. Hivyo kuna haja ya wewe na mimi hakika kumkaribia Mungu, kumkaribia Mungu na kumwambia Bwana tusaidie, maana katika huu mwili hatuwezi, atuwezeshe katika mambo ya kiroho, maana katika hali ya kiroho ndio unakuwa na imani ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa kuwa katika hali ya kiroho, ukiingiwa na hofu, ujue ni kushindwa. Lakini ukikaa katika hali ya imani, kwangu mimi ninaona mwenye imani hana hofu, mwenye imani ana ujasiri, mwenye imani anatumaini ya kwamba hivi vita si vyake bali ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni vya Bwana. Na kuna kule muunganisho. Kanisa tuunganishwe na Muumba wetu na tujiunganishe na Yesu Kristo ambaye ndiyo silaha yetu.
Wakati ule Musa yeye alikuwa anatumia fimbo, sisi tunamtumia Yesu. Na kumtumia Yesu ni kumkiri, kumpokea kuwa Mwokozi wa maisha yako. Huwezi mtumia Yesu kwa vita ikiwa hujampokea, utashindwa. Kwa hivyo silaha ambayo tuko nayo ni wokovu katika Kristo. Na nimesema wewe na mimi tutaweza kushinda vita ikiwa wokovu hatutaulegeza. Haleluya. Ikiwa wokovu, manake kulegeza wokovu ni sawa na kumwacha Yesu. Na unapomwacha Yesu, nani atakutetea? Adui atapata nafasi ya kukumaliza pasipo wewe mwenyewe kujielewa. Vita ikiwa ni vya Yesu, jukumu lako wewe ni nini? Mimi natumia mfano wa watoto wangu pale nyumbani, wako wawili, mvulana na msichana. Sasa yule msichana akiona kakake amefanya kitu ambacho ni kama yeye hakutaka, huwa ananiita, "Dadi, huyu hapa Marcus." Ukimuuliza ni nini, nakwambia mchokozi. Sasa anajua nikimwambia Marcus wacha tabia mbaya, anajua hapo nimemtetea, si ndio? Lakini nikimwambia we mama, we kwanza ndio mchokozi, atasikia nini? Atasikia vibaya, ataona hakuna usaidizi, si ndio? Basi maombi yetu kwake Yesu ni yawe anatusikia na anajua hoja zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aweze kukusaidia. Kwa hivyo lile ambalo wewe linakupasa, ikiwa vita ni vya Kristo, ni kumkiri tu na kudumisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu ndiye mwenye anatupigania vita, Kazi yetu ni kumkiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unamkiri tu na kudumisha wokovu na kumwambia Bwana, haya mimi siyawezi, na wewe uliniahidi ya kwamba umenishindania, nahitaji nione ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho kumbuka ya kwamba kutokana na mfano huu wa Musa na hawa aliokuwa nao, walikuwa ni watumishi. Bwana aliwateua, akawatenga, akawatuma kwa kazi hiyo. Na wewe uliye Mkristo wa leo, Mungu alikutenga wewe na Mungu amekutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa la Kenya linalia, taifa la Kenya linalalamika, na ulimwengu kwa jumla unalalamika. Mungu amekuteua wewe na mimi kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Tubebe wokovu ambao ni huyo Yesu, na tuende katika vita vya kiroho, maana walioko katika ulimwengu huu wanaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaumia. Wewe jiulize swali, tangu hii mambo ya korona itajwe, ni watu wangapi sahihi wamejificha kwa manyumba? Na ni watu wangapi sahihi wanakaa na njaa? Na ni watu wangapi sahihi ambao wameenda likizo bila mishahara? Ni wengi.
Na ni nani atakayesimama na kunena ili kila mmoja apate hali ya ambayo ana amani? Kama wengi wamezimia, wengi wamezimia, si wachungaji, si waumini, si wainjilisti, si lay readers, si maaskofu, si archbishop, wamezimia. Lakini kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mshirika na mimi Mkristo ama na mimi mchungaji, tunatakikana kushikana mkono. Haleluya. Mshike mwenzako mkono kama unaona amelemewa, ananuia kulegeza mkono. Yaani unaona wokovu ni kama unadidimia, ni kama unaona tumaini la mwenzako linarudi chini, mushikilie mkono, mwambie jipe moyo, Yesu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetumwa na tumetengwa sisi tulio wachache kati ya wengi wa kanisa hili kukutana na Mwenyezi Mungu mahali hapa, kuomba uweza wake katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba kule tunakoenda tukapate kuwa watu ambao tuna ule uwezo wa kupiga vita dhidi ya ulimwengu wa shetani, ambao utatuokoa sisi, utatuokoa na wenzetu. Maana shetani anaposhindwa, si tuna uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wakati Daudi alimuua Goliathi, kwani sifa zilikuwa kwa nani? Si ni kwa Mungu wa Daudi? Na wewe na mimi, kama vile nimesema, ikiwa tutaweza inua wokovu wa kumpendeza Yesu, hakutakuwa na mbinu ambayo shetani atatushinda, kwa sababu Yesu ndiyo silaha yetu. Tukimbeba Yesu katika wokovu, tuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tudumu katika kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi. Tudumu kumtafuta Bwana kwa njia la neno lake. Maandiko yanasema tuvae silaha zilizo kamilifu, ambayo ni wokovu. Tukikamilika kwa mambo ya wokovu, hakika sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujipatie moyo na tuendelee kumwomba Bwana. Tujipe moyo na tutiane matumaini ya kwamba mwenye kutupa kushinda ni Yesu mwenyewe. Angalia wanasayansi wamehangaika hapa na pale, hapa na pale, mpaka sasa wamefikia mahali pa kuona ya kwamba dawa ambayo ingeweza kusaidia kuondoa virusi vya korona ni ile ambayo huwa inatumika kwa mambo ya TB, wakichanganya na nyingine, sijui ni ya influenza, sijui ni nini. Lakini juzi niliona kwa mtandao katika majaribio wanasema hiyo inawafaa matumbili, si wanadamu. Haya, wewe utategemea daktari atafute dawa, utapona lini? Na dawa yako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimesema tumpokee Yesu, tudumishe wokovu na vita tumkabidhi yeye, letu ni kumukiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikosa kumkiri tutakuwa tunamkana, na tukimkana basi atatuacha nasi tutashindwa. Lakini kadri tunavyoendelea kudumu katika kumkiri, ndivyo kadri ambavyo anaendelea kutupatia ushindi. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, umoja wa Wakristo ni kitu muhimu.
Maombi ni kitu muhimu. Imani ni kitu muhimu. Na kusaidiana ni kitu muhimu. Musa alisaidiwa. Mikono yake ilikuwa imekuwa mizito, hawezi nyosha juu tena. Maana alipokuwa akinyosha, utukufu wa Mungu ulikuwa uko pamoja naye. Alikuwa akilegeza, utukufu wa Mungu ni kama uko mbali naye. Yoshua katika vita alikuwa anashindwa. Lakini Harun na Hur walipomsaidia Musa kwa mbinu ambayo walipewa, Yoshua alishinda vita. Na upanga aliokuwa anautumia ni uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshinda vita kwa sababu Yesu alitushindania. Kitu ambacho ni iwe onyo, usiwe na wokovu wako binafsi. Wokovu ni wa kuungana na kuunganishana na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kwa wingi wa wengi hushinda vita, na kwa wachache wa waumini kuna sehemu wanaweza shinda, sehemu nyingine hawawezi. Lakini tukishirikiana sote kwa pamoja, tunaona ya kwamba tunashinda. Kwa hivyo sisi tulio kanisa la Bwana, ninawaomba tusiingiwe na hofu, wala tusiruhusu hofu ambayo shetani ameitumia na anatuangamiza, bali tuwe na ujasiri wa kujua ya kwamba Yesu aliyashinda haya, na hivi vita si vyetu vya hii mili, ni katika roho, na silaha ya katika roho ni Yesu mwenyewe. Kwako wewe ni kumkiri na kwako wewe ni kumbeba katika imani. Usilegeze, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na Yesu utashinda. Ukimwacha Yesu ukitembea peke yako utashindwa. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi wachungaji, asaidie maaskofu, asaidie maarchbishop, asaidie wainjilisti, asaidie mashemasi, asaidie lay readers, asaidie kila muamini, kwa sababu mahali tumefikia ni mahali pa kuombeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali pa kuombeana, kuweza kuwasaidia wenzetu kupokea nguvu. Mna jukumu la kuombea wachungaji, mna jukumu la kuombea maaskofu, mna jukumu la kuombea wahudumu. Msisahau ya kwamba nyinyi nanyi ni wahudumu pamoja na wale wanaohudumu, maana anayemkiri Yesu ni mtumishi wa Yesu. Kwa hivyo sisi ndio jeshi lile ambalo Yesu ametuandaa. Wapendwa, tuvae silaha zilizotimilifu za imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuvae silaha za imani ambayo ni Ukristo tulioukiri, na Ukristo unapingana na shetani. Na kama Yesu alitushindania, ni sisi nasi tushikane na tushinde. Kwa hivyo wachungaji wanawaombea na nyinyi nanyi waombeeni, maanake mnapowaombea wahudumu wanapata nguvu, mnapowashirikisha neno la Mungu wanapata nguvu, na mnapowapa mawazo wanapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sahihi, pengine wengine bado tuna ujasiri, lakini kuna wengine wamezimia. Lakini hata ukimpigia simu, ukimsalimia unaendeleaje, ukisikia anaongea na furaha, hata wewe una matumaini.
Mwisho nasema Baba, tunakuombea, si ndio? Hasa anaona kumbe hayuko peke yake, kuna watu wanasimama na yeye. Kwa hivyo na sisi tuwe watu wa kusimama na maombi, maana Musa na hawa wenzake walidumu katika hali ya maombi, walijiunganisha na Mungu wao aliyekuwa ndio silaha za ushindi. Na wewe na mimi, Yesu ndiyo silaha yetu. Tujiunganishe na yeye wapendwa. Nimesema katika wokovu na imani na kumukiri, basi yeye vita anamaliza. Maana sisi tunapigana kwa neno la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapigana kwa neno la maombi. Ndio nimesema ikiwa hao wanasayansi mpaka sasa wanashindwa kujua dawa ni gani, na wale wengi wamelegeza imani zao, wanakufa. Wanakufa, maana matumaini yamekufa. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa ukishikwa na mafua, Hata saa ingine wanasema ile makamasi inakaa kwa koo ni kama vile mtu ambaye ameshikwa na asma. Kiswahili ni nini? Pumu. Si unajua hata ukichemsha limao ukikunywa hiyo kohozi inaondoka. Lakini watu wamekosa matumaini kabisa kabisa. Akishikwa na mafua kidogo anasema ni corona, na ndio anaenda basi, maana ameamini corona. Shetani naye anasema hapa nimewahi. Hebu Yesu awe silaha ya kutuondolea hofu wala tashishu ya kwamba ati corona ana nguvu. Kwanza ashindwe katika jina la Yesu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, kwa kila neno ambalo umetupatia katika neno lako katika Biblia, ulikuwa na kusudi na lengo, kwa sababu mwisho wa kila jambo ulilolidhihirisha kwa wote ulioungana nao, Baba, ulijitukuza mwenyewe kwa kukamilisha yale ambayo mili hii ya kibinadamu hakika Bwana huchoka, lakini wewe ukaona katika hali ya imani ndani ya roho hupeana ushindi na hujaza nguvu mpya. Ni kweli Mwenyezi Mungu, hata leo hii tangu siku ile habari za korona zilivyoenea hali ya kutishia, wengi Bwana walilegeza imani, wengi Bwana walilegeza msimamo wa wokovu, wengi Bwana walilegeza kusimama kukukiri na kukutumainia. Maana baada ya hali hiyo changamoto zingine zimeingia, kazi zimesimama, biashara zimesimama, uhuru wa kuabudu umesimama. Na kwa njia hizi ambazo shetani alikusudia, hakika zimelemaza wengi, si waumini tu, hata wahudumu, maaskofu na hata na maarchbishop. Asante kwa neno hili ambalo zaidi hasa unatuhimiza kumwamini mwana wako Yesu Kristo, ambaye ndiye silaha yetu ya ushindi katika wokovu. Na katika yeye tunapona, na katika yeye Bwana tunashinda vita dhidi ya shetani. Tutie nguvu Bwana Yesu. Sema nasi mwana wa Mungu, kwa pigo lako pale msalabani ukasema imekwisha, na ukasema wote wakuaminio Bwana waombalo lolote kwa jina lako, Mungu Baba atatutimizia. Tusamehe kwa hofu na udhaifu, tusamehe kwa kulalamika na kunung'unika, na sasa tuunganishe katika imani kudumisha wokovu na kukukiri wewe mwana wa Mungu, maana wewe ndiwe daktari mkuu uponyaye katika mili hii, uponyaye katika roho, uponyaye na utakasaye Bwana ulimwengu mzima. Tangulia mwana wa Mungu kwa neno lako la uhai, ambayo ndiyo silaha na tumaini kwa kila uliyemuumba Mungu wetu. Kaangamize shetani na mbinu zake zote ambazo hujitokeza kwa ishara mbalimbali, ambazo ni kwa ajili ya kuangamiza mwanadamu. Tunazikataa, tunazikemea, tunazichoma na tunaziseta ziwa la moto zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, uwe kinga yetu. Tuzingire nasi Bwana kwa moto wako wa wokovu, ukatukinge dhidi ya mapigo na mateso na mashambulizi. Na kwako wewe Mwenyezi Mungu tukaishi katika maisha ya imani. Tunawaleta walioingiwa na hofu, Bwana huisha matumaini. Tupapo kuongea na wao, kawainue tena. Tunawainua walio wagonjwa Mwenyezi Mungu, maana hata wengi wameingiwa na uoga, wakihofia ya kwamba ikijulikana ni korona watatengwa na watakuwa mbali na familia zao. Na wengine kwa sababu ya hiyo hofu unakuta ya kwamba wanaaga. Naomba Mwenyezi Mungu uponye na upeane watu wako uzima wakakuhubiri wewe. Umetutenga sisi waumini Yesu, tukapate kuwa askari wema wa kupigana vita dhidi ya shetani na falme zake. Tupe imani, tupe kukiri, nawe tupe kutudumisha katika wito huu. Ukatuajalie ushindi, ukatuajalie uweza. Nena na wachungaji, nena na maaskofu, nena Bwana na maarchbishop. Uwapatie nguvu za Roho wako Mtakatifu, ili nao wakujiapo kwa maombi, Bwana ukawape njia, ukawape hatua za jinsi vile Bwana wataweza kupigana vita dhidi ya shetani na mbinu zake zote. Katutangulie kwa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wewe na mimi, ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali umejitenga kumwabudu Bwana, jitahidi sana kuinua wokovu. Usilegeze wokovu, maana ukilegeza utakuwa wa kushindwa. Lakini ukisimama katika kumkiri Yesu na kudumu katika imani, utamshinda shetani na mbinu zake zote. Bwana atubariki.